Unatupata mbashara kupitia mitandao yetu yote ya kijamii at TV47, YouTube, Facebook na pia X. Jina langu ni Ruga Ival, hujambo na karibu. Kundi la wazee kutoka eneo la Mlima Kenya limemkosoa vikali aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua, wakimtuhumu kwa kueneza siasa za kikabila na kusababisha migawanyiko miongoni mwa jamii. Wazee hao wametangaza kumuunga mkono naibu rais Profesa Kithure Kindiki, wakimtaja kuwa kiongozi mwenye maadili na maono ya maendeleo. Wakitoa tamko lao katika eneo la Runyenjes, wazee kutoka mashirika ya kitamaduni ya Njuri Ncheke, Nyangi Ndiriri na Ngome wamesema kuwa matamshi ya Gachagua dhidi ya Profesa Kithure Kindiki yanaakisi ubaguzi na dharau kwa wakazi wa Mlima Kenya Mashariki. Wameeleza kufurahishwa kwao na hatua ya bunge kumwondoa Gachagua na kumpitisha Kindiki kama naibu rais, wakisema Profesa Kindiki amethibitisha kuwa kiongozi mwenye nidhamu, utulivu na ajenda ya maendeleo, kinyume na Gachagua ambaye wanasema alichochea migawanyiko ya kikabila.
We fully support President William Ruto, Deputy President Professor Kithure Kindiki, and the Kenya Kwanza government. We also stand with all elected and appointed leaders from Meru, Embu, and Tharaka Nithi.
We repeat the stand we took on 15th September 2024 through the Izaak Walton's Declaration. In that declaration, we clearly said that we no longer supported the then Deputy President, Rigathi Gachagua. His leadership divided our people, brought confusion, and ignored development. He did not unite the region and only pushed his own selfish interests.